Naam, imempendeza Mungu Injili endelee mahali hapa. Kabla ya yote, tunakwenda kuomba. Sante Mtakatifu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Bwana ushukuriwe wewe, uhimidiwe wewe Bwana Mungu, tukumbuke watoto wako, onekana mahali hapa Bwana. Injili yako Yesu Kristo inaenda kunena mahali hapa, na wewe pekee, wewe ndio mwezeshi, wewe pekee Bwana, wewe ndio mwezeshi wetu, na mwezesha mhubiri wako, wezesha hata wasikilizaji Bwana. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Tunatumaini mzima kwa uwezo wa Mungu, na tunakusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote ulipo. Basi kabla ya yote, ujumbe ni kitabu cha Isaya, Isaya 55, Isaya 55 ule mstari wa 7 waweza kusoma.
Isaya 55 mstari wake wa 7.
Isaya 55 mstari wake wa 7.
Mtu mwovu na aiache njia yake,
Mtu mwovu na iache njia yake,
na mtu mbaya yawache mawazo yake.
na mtu mbaya yaache mawazo yake.
Yeye na amrudie Bwana,
Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu, arudi kwa Mungu wetu,
naye atamrehemu, arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Hilo ni neno la Mungu, ndugu yangu. Wewe unaisikia sauti hii, Mungu anapozungumzia mtu mbaya aache uovu, ni kwa faida ya wewe mwenyewe, ni kwa faida yako wewe mwenyewe, na ukiendelea na uovu ni hasara yako ya milele. Lakini kwa kuwa Mungu anatupenda watu wa Makongolosi, Mungu anaendelea kuzungumzia maisha yetu na nafsi yetu. Anasema kanuni ya upendo wake ni lazima umwamini kwanza, uamini unachoongea. Asubuhi ya leo anasema wacha mipango yako, wacha mawazo yako maovu, ndipo utaambatana na msamaha wa Mungu. Usipoacha, ukiendelea kujifariji ya kuwa Mungu ana upendo, ya kuwa Mungu ana huruma, ndugu yangu, nataka nikwambie huyu Mungu yuko na ziwa la moto, halafu yuko na upendo pia. Waweza kuchagua wewe akupatie nini, waweza ukachagua wewe upate zawadi gani kwa Mungu. Ipo zawadi ya uokovu, lakini vile vile lipo ziwa la moto. Sasa Mungu anasema na wewe mtu wa Makongolosi ya kwamba maovu yote uliyoyatenda yawezekana kufutika endapo utaacha na kuiamini damu ya Yesu na kuamini neno la Mungu kupitia Isaya ile 55 ule mstari wa 7 anasema mtu mbaya na ziache njia zake mbaya, na mtu muovu aache mawazo yake maovu. Mungu anajua asubuhi ya leo ya kwamba wewe una mawazo maovu. Mungu anajua asubuhi ya leo ya kwamba wewe una matendo mabaya. Si ujuzi wetu sisi tunapokuona tunakuona uko salama, lakini ndani yako Mungu anazungumzia ya kwamba upo uovu. Unawaza nini wewe? Unawaza nini juu ya Bwana? Mungu anakurehemu, Mungu anakuita. Mkubali Kristo, mkubali huyu Mwokozi wetu. Anasema wacha, wacha kabisa, wacha njia mbovu, kupokea huruma ya Mungu, kupokea msamaha kutoka kwa Mungu ni kuacha. Ndugu yangu, unaweza kuwa unasema hayatuhusu, ndiyo mambo yako hayatuhusu, lakini Mungu yanamuhusu. Yeye aliyekuumba anakuhurumia, yeye aliyekuumba anakujua. Mungu alikuumba kwa kusudi la kuwa wewe muabudu, lakini wewe umekengeuka. Moyo wa mwanadamu umekuwa mdanganyifu, umedanganyika ndugu yangu, umeifuata dunia. Ukiifuata dunia hakuna utakachokipata zaidi ya maangamizi. Maangamizi tena utapata mawili, utaangamia duniani, alafu utakuja uangamie tena katika ziwa liwakalo moto. Mungu anaendelea kuwa mwaminifu kumhubiri huyu mwanadamu. Mungu amezidi kuwa mwaminifu kusema na vijana. Mungu amekuwa mwaminifu kusema na mabinti, hata na mama, hata na baba, wakubwa kwa wadogo. Anasemaje? Soma tena Isaya Soma tena Isaya 55 ule mstari wa 7. Angalia uaminifu wa Mungu juu ya nafsi yako. Sikiliza Mungu anasemaje na wewe, sio ukasema ni maneno yetu. Naam,
Mtu mwovu na aiwache njia yake,
mtu mwovu na iache njia yake,
na mtu mbaya awache mawazo yake.
na mtu mbaya aache mawazo yake.
Yeye na amrudie Bwana,
Yeye amrudie Bwana na yeye atamrehemu.
naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Huyo ndiyo Mungu. Anasema, asema nani? Asema Bwana, mtu mbaya na iache njia yake mbaya, na mtu muovu achane na mawazo yake mabaya. Ukiacha tu ina maana ndio uko sawa. Anasema amrudie Bwana, ndipo na yeye atamrehemu. Mungu atakurehemu pasipotoa lolote, ila kwa kuacha tu uovu, kwa kuacha uzinzi, kwa kuacha mawazo mabaya, ndipo rehema za Mungu. Mungu anarehemu watu wale ambao watageuka juu ya matendo yao, matendo uliyoyatenda, mawazo uliyoyawaza, moyo wako unaujua kuliko mtu yoyote. Tukianza kukuelezea hapa, wewe ndio waweza jielezea vizuri vyema, maana unajijua ndugu yangu. Hata saa hizi nikisema inamisha kichwa chako, utafakari kwa dakika 2, unaelewa uliyoyatenda, unaelewa unayoyaweza, unaelewa chuki iliyokaa ndani ya moyo wako. Sasa Mungu anahitaji asubuhi ya leo aweze kukurehemu ukahesabiwa haki, lakini njia pekee ya kuhesabiwa haki ni kuacha, ndugu yangu. Haununui, bali ni kuacha na kuamini ulichopokea. Ulichopokea ni nini? Ni Isaya ile 55 ule mstari wa 7 unasema wacha, unasema achana, unasema gairi. Ukigairi ndio usalama wako. Lakini Mungu anaendelea kutuonyesha wanadamu ya kwamba unapoendelea uovu, yeye anakuwa ni mtu wa namna gani, au anapata moyo gani, au Mungu anakuwa na hali gani wewe unapoendelea uovu. Tusome kitabu cha Mwanzo. Ukiwa na simu unaweza nao ukasoma Mwanzo 6 ule mstari wa 5 na mstari wa 6. Mwanzo 6 ule mstari wa 5 na wa 6.
Kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi wa 6.
Na ndiyo
Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulipokuwa mkubwa duniani,
Bwana akaona uovu wa mwanadamu ulipokuwa mkubwa duniani,
na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake
na wakuwa kila mwelekeo wa mawazo yake
wakati wote ulikuwa mbaya tu.
wakati wote ulikuwa mbaya tu.
Bwana akasikitika
Bwana anasikitika juu.
kwamba alimuumba mwanadamu.
Subiri kwanza, subiri hapo hapo. Bwana akasikitika. Bwana alipofungua mbingu akawachungulia watu wa makongorosi, akakuchungulia wewe baba, akakuta kwa ndoa yako umezini. Alipokuchungulia upande mwingine akakuta wewe ni mwongo. Alipokuangalia kwingine akakuta wewe ni mnafiki, akakuta wewe ni mtu wa fitina, akakuta wewe ni mzushi. Biblia inasema Bwana akasikitika. Bwana anasikitika na uovu wako. Bwana akasikitika. Hey, endelea mtumishi.
Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani.
Bwana anasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani.
Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko.
Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko. Haleluya! Popote unapoisikia sauti hii, hilo ni neno la Bwana.
Amina.
Mungu anasikitika juu ya uovu. Na kwa nini anasikitika? Kwa sababu ameamuru uache, wewe hujawacha. Tumeona ile Isaya 55 ule mstari wa 7 anasema mtu muovu awache njia zake mbaya. Bwana kuendelea tu kusikitika, akaweka solution ya kwamba mwanadamu ili nisiendelee kumsikitikia, basi apate nitakachomwambia. Lakini ndugu yangu, bado umemfanya moyo wako kuwa mgumu. Mungu atafanya nini sasa? Yuko na huzuni, yuko na masikitiko, anasema nitajilipiza kisasi kwa huo moyo. Ataishia tu kusikitika. Kuna wakati anasema utalipwa sawa sawa na matendo yako. Geuka asubuhi ya leo, Iamini Injili, uamini Injili, uache kuhuzunisha moyo wa Mungu. Jua ya kwamba huyo Mungu ndio aliyekuumba, anayesikitika ndio anayegawa riziki ya kazi zako, anayesikitika ndio anayegawa maisha yako, ndio anayepanga maisha yako yaende vipi. Utakuwa ni mtu wa nani wewe? Eti mama, utakuwa ni mtu wa nani kama aliyekuumba kusikitikia? Unategemea biashara zitaenda, bali hapo tena kwa waganga, maana umefarakana na aliyekuumba. Ndugu yangu, rudi, mgeukie Mungu kama alivyosema kwa neno lake. Mgeukie Mungu, Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Yakobo. Yeye unapotenda dhambi anasikitika, moyo wa Mungu unasikitika, moyo wa Mungu unahuzunika kwa mtu anayetenda dhambi. Mungu anahuzunika anapoona anaendelea kulewa. Mungu anahuzunika anapoona unaendelea kuwa mlevi. Mungu anahuzunika. Moyo wa Mungu umejaa ghadhabu kwa Mungu, kwa mtu aliyemuumba mwenyewe. Mwanadamu amemsaliti muumba wake, mwanadamu amegeukia njia zake, lakini asubuhi ya leo upendo wa Mungu unaendelea kuwepo mahali hapa. Soma tena Mwanzo 6 ule mstari wa 5 na wa 6.
Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani,
Bwana akaona uovu wa mwanadamu jinsi ulivyokuwa mkubwa duniani,
ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo yake, wa mawazo ya moyo wake wakati wote
ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo yake siku zote ulikuwa mbaya tu.
ulikuwa mbaya tu. Bwana akasikitika
Bwana akasikitika
kwamba alimuumba mwanadamu
kwamba alimuumba mwanadamu duniani.
duniani. Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko.
Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko. Kwa nini Mungu anajaa masikitiko? Ni kwa sababu yeye alisema usiwe na miungu mingine. Alitoa amri zake, alisema muabudu yeye, lakini anapoona mwanadamu anaabudu biashara, anapoona mwanadamu amejiwekea sanamu, Mungu anahuzunika kwa moyo wake. Mungu anasikitika, lakini haishii tu kusikitika, akatoa na solution, akatoa solution. Kitabu cha Isaya ila 55 ule mstari wa 7, waweza kuona solution ya Mungu.
Isaya 55 mstari wa 7.
Isaya 55 mstari wa 7,
Mtu mwovu aiwache njia yake,
mtu muovu aiache njia yake,
mtu mbaya yawache mawazo yake.
mtu mbaya aiache mawazo yake,
Yeye na amrudie Bwana,
yeye anamrudia Bwana, yeye atamrehemu.
naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe
Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa huko msamaha atamsamehe bure kabisa, pasipo tendo lolote.
bure kabisa.
Mungu aliyesikitika moyo, aliyehuzunika, aliyejawa na ghadhabu juu ya matendo yangu, juu ya matendo yako, anasema mtu muovu na ache njia zake mbaya, na mtu muovu achane na mawazo yake, ndipo Mungu atamrehemu. Sawa sana Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema sasa siwaiti watumwa tena, bali mmefanyika kuwa rafiki zangu, kwa kuwa niliyoamuru mumeyashika na kuyatenda. Ndivyo ndivyo ndugu yangu, hautahuzunisha moyo wa Mungu ukigeuka kwa uongo, ukigeuka kwa uzinzi, ukigeuka kwa kuabudu sanamu, ukigeuka kwa uchafu wote, moyo wa Mungu utakuwa unaburudika kwa maisha unayoyatenda yaliyokuwa yameamuliwa na Mungu. Ndugu yangu, si mchezo. Mungu anapoghadhabika, Mungu anaposikitika, ujue anakuwazia nini? Wewe huwazii tena mema, wewe umefanyika kuwa adui, maana umeenda tofauti na mipangilio ya Mungu. Utapelekwa wapi? Soma kitabu cha Ufunuo. Mungu akishahuzunika, akishasikitika, aishi tu hapo hapo, yuko na hatua anazichukua. Ufunuo 21 ule mstari wa 8.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao, mahali pao ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto, liwakalo moto na kiberiti, na kiberiti.
mahali pao, mahali pao ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto, liwakalo moto na kiberiti, na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili, hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili, hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya!
Amina.
Huyu Mungu wetu ni mwaminifu, na maandiko amemweka wazi ya kwamba yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Alichokisema ndivyo itakavyokuwa. Alisema geuka kwa matendo yako utapata msamaha, lakini anasema wale wasiogeuka wasije wakajua labda Mungu amesahau. Anasema bali waoga na wazinzi na waabudu sanamu na waongo, mahali pao ni katika ziwa liwakalo moto kwa kiberiti. Ndugu yangu, Mungu akisema nao itakuwa hivyo. Mungu yuko na ziwa, Mungu yuko na msamaha, Mungu na ziwa la moto, alafu Mungu yuko na kitabu ambacho kikisikiliza utasamehewa. Wamekuachilia tu kwa upendeleo. Wewe sio mzinzi, mahali pako umepaona. Wewe uliyeaga anaenda kufanya biashara, lakini mtaji umeupata kwa uzinzi, haukustahili uwepo hapa. Mahali pako ni katika ziwa liwakalo moto, ili kuweke chini, ikuhuzunishe, ugeuke, uachane, ugairi, ukatubu, ndipo uovu utakuwa juu yako. Lakini ukiendelea kushupaza moyo wako na kufanya kuwa mgumu, ndugu yangu, iko jehanamu. Maandiko yameweka wazi ya kusema wazinzi na waongo mahali pao sio makongorosi. Wazinzi na waongo na waabudu sanamu hawakustahili wapewe hata meza, hawakustahili hata wauze mboga, bali mahali pao ilikuwa ni katika ziwa liwakalo moto, na ndivyo ilivyo sasa. Wote wale waliomkataa Mungu naye atawakataa. Tena yeye waweza ukamkataa ukaendelea na shughuli zako kama unavyoendelea, lakini yeye atakapokukataa atakuchukua, atakuwekelea katika lile ziwa liwakalo moto kwa kiberiti. Huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno.
Mambo.
Rejelea tena hiyo Ufunuo. Kuna mzinzi naona sikii.
Tutaenda kusoma tena kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake wa 8.
Soma tena mtumishi, kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake wa 8.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao, mahali pao
mahali pao, mahali pao ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto, liwakalo moto na kiberiti, na kiberiti.
ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto, liwakalo moto na kiberiti, na kiberiti.
Hiyo ndiyo mauti ya pili, hiyo ndiyo mauti ya pili, asema Bwana.
Hiyo ndiyo mauti ya pili, hiyo ndiyo mauti ya pili. Asema nani? Asema Bwana. Ogopa, neno linasema aliyesema ni Bwana. Tena aliyewekelea masikio macho ndio anayeamurisha tena yaende kwa ziwa la moto. Lakini wanaoenda ni watu gani? Wasioamini. Injili soko ya makongolosi inahubiriwa kila kuitwapo leo, Wewe unachukulia tu kawaida, unachukulia tu mzaa mzaa. Ndugu yangu, hii Injili ni upendo wa Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ukipuuza Injili utaishia kwa waganga, hauji kuokolewa. Lakini ukihitaji wokovu, jiamini neno la Kristo, nunua Biblia wewe, endelea kusoma neno, nunua neno la Kristo, ni uzima. Maana Biblia imeweka wazi, mwanadamu hataishi tu kwa mkate, bali kila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya! Popote unaposikia sauti hii, Mungu anasema na wewe, asema geuka, achana na mambo yako, achana na mawazo hayo, achana na chuki, achana na ulevi, achana na kuabudu biashara, mwabudu yeye. Tenga muda wa ibada. Amekupa siku, amesema fanya kazi siku 6, lakini siku ile ya saba wekelea kwa Mungu wako ibada. Wewe unaabudu biashara, alafu ukiumwa unaweza kusema mchungaji niombee. Mchungaji ana mamlaka, anayejibu maombi ni Mungu. Atachunguza matendo yako, atasema huyo atastahili, asema huyo astahili. Acha aende alihubiriwa kusikia. Ndugu yangu, mnakugeuka ni sasa, mwamini Yesu Kristo. Huo mtaji ni mdogo sana, usije ukakupeleka jehanamu, bali uweza wa Mungu pekee ndio utakunusuru katika ziwa la moto. Naam, hilo ndio neno la Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.